Familia ya mfanyabiashara wa mafuta ya kula Bashiru Hamisi, mkazi wa Babati mkoani Manyara, anayedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana ambao inadaiwa kuwa ni wateja wake, inaendelea kuishi kwa wasiwasi na hofu, huku ikiomba msaada wa serikali na jeshi la polisi kuhakikisha ndugu yao anapatikana akiwa hai. Kwa mujibu wa familia, Bashiru alitoweka baada ya kupigiwa simu na watu waliodaiwa kuwa ni wateja wake, na alipoenda kukutana nao walimlazimisha kuingia kwenye gari na kutoweka naye.
Na huyu alikuwa anafanya biashara hapa ni kakaangu anaitwa Bashiri Hamisi, ambaye leo tukio kuna ametekwa, tukio lililotokea tarehe 15 mwezi wa pili, akiwa ameagizwa mafuta, amepigiwa simu apeleke mafuta karibu na sheli moja iko nje ya stendi mpya huku chini. Baada ya kupeleka mafuta ndo tukio la kutekwa likamkuta huko. Kwa rai tunayotoa ni kwamba jeshi la polisi lijitahidi kupambana zaidi ili tujue huyu mtu yuko katika hali gani, maana leo ni siku ya 11 na ya 12 hatujui yuko sehemu gani, yuko katika hali salama au vipi.
Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ni dereva bodaboda aliyekuwa amembeba Bashiru Hamisi muda mfupi kabla ya kutekwa.
Kufika sheli tukakuta watu wamepaki gari nyeupe aina ya Vanguard. Wakamuuliza ndio wewe? Ndio akamwambia ndio mimi. Wao ndio wanamuuliza huyu aliyopeleka mafuta Bashiru. Wakamwambia sawa, tukashusha yale mafuta pale. Wakamwambia ni lita ngapi? Wakamwambia lita 35. Akamwambia bwana, sisi tuliokuagiza lita 40. Akamwambia hapana, ulioagiza ni lita 35. Akamwambia message yako hii hapo. Wale waliokuwa kwenye gari pale, mmoja yule aliyotoka nje ya gari akanipa shilingi 2000. Akaniambia ise katuongezee lita 5 ifike lita 40. Nikawa nimeenda kuongeza yale mafuta. Nafika narudi mahali nilipowaacha ndio wanawasha gari wanaondoka. Wanampakia bwana Bashiru kwenye gari. Lakini sasa hiyo anapiga kelele kama mtu anahitaji msaada.
Jeshi la polisi mkoani Manyara limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na linaendelea na uchunguzi ili kubaini wahusika na kuhakikisha Bashiru anapatikana.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, na itakapokuwa tumepata ushahidi wa kutosha tutatoa taarifa kamili kuhusu na tukio hilo.
Tunaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili na tutaendelea kuwaletea taarifa mpya pindi tutakapozipata. Langu jina ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.